Mama ili kutunza lugha hizo kutokana na kuchipuka utohozi wa lugha hasa miongoni mwa vijana katika siku za hivi karibuni. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa Biblia kwa lugha ya Waatha katika eneo la Gongoni, kaunti ya Kilifi, mkurugenzi wa shirika la kutafsiri Biblia Askofu Peter Munguti amesema kuwa kupitia utafsiri wa Biblia jamii nyingi zimepata fursa ya kuhifadhi lugha yao ya mama na kusaidia kurahisisha kuelewa kwa urahisi masomoni. Mwenyekiti wa jamii ya Waatha Jacob Okani au Kokani kunradhi, kwa upande wake amesema kuwa ipo haja ya serikali kuanzisha masomo kwa lugha za asili kupitia shule za chekechea kama njia mojawapo ya kutunza lugha hizo na historia za jamii mbalimbali. Kufikia sasa BTL imetafsiri Biblia katika lugha 28 huku 16 zikipata utafsiri wa Agano Jipya.
Nafikiri ni wakati sasa mwafaka tuonane na serikali ya gatuzi ili katika madarasa ya shule chekechea kuanze kuwekwa masomo ya lugha yetu.
Katika utafsiri wa Biblia tunaambatanisha mambo ya utafsiri wa Biblia pamoja na mambo ya kufundisha kusoma.
Hii safari ya Biblia ya Kiwata, ndugu yangu Ruben Soso alikuwa pale, mimi nilialikwa pamoja na ndugu yake huyu Mheshimiwa Sali, Mr.
Mahali popote Biblia inaingia, mambo ya masomo pia huinuka. Wale ambao walikuwa wamewacha nyuma katika WATA, utaona kwamba mambo ya masomo pia katika eneo hii itaanza kuinuka kutoka siku ya leo.
Benjamin Sholo, tukaenda pale kuzungumza na wazee ili hii shughuli ianze.
Tuletewe Biblia tuweze kuweka wakfu. Pastor Daniel Bonaya, wale mpaka ikatufikia hapa, na wapendwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Biblia
Na mkurugenzi wa mashtaka